A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad anatuambia, man alima min akhihi sayyi'atan fasataraha satarallahu alayhi yawmal qiyama. Watukufu Islam, Bwana Mtume Muhammad anasema mwenye kujua aibu ya ndugu yake, mwenye kujua maovu ya rafiki yake, ya ndugu yake, alafu maovu hayo na mambo mabaya hayo akayaficha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri vile vile siku ya Kiyama. Watukufu Islam, haya ndiyo maisha ambayo tunaishi. Kuna watu ambao kwamba maisha yao wanavyoishi, akijua baya la mwenzie ndio analipa nguvu kulitangaza kwa watu kuliko kutangaza jema lake. Kuna watu wanavyoishi, hata awe ni rafiki yake kipenzi, ana kazi ya kupeleka habari mbaya kwa watu wengine, ana kazi ya kumtangazia aibu zake mwenzie pasi na kumstiri. Bwana Mtume amelitambua hili na akalizungumzia na akasema, mwenye kujua maovu na aibu na mambo mabaya ya mwenzie, ya ndugu yake, alafu yakayastiri, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri vile vile siku ya Kiyama. Satarahu Allahu yaumal qiyama, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Na haya ndiyo maisha mazuri. Kwa nini utangaze baya la mwenzio? Hebu anza kutangaza mabaya yako kama utaweza. Yaani kama una mabaya yako unayafanya, we ni mwizi, we ni mnafiki, we anza kuyatangaza yako kama unaweza. Sidhani kama utaweza. Kwa nini utangaze mabaya ya mwenzio? Kwa nini uchukue aibu za mwenzio uende ukazimwage maskani? Kwa nini uchukue aibu za mwenzio uende ukazimwage sehemu fulani? Watukufu wa Islam, sio muamala mzuri na sio tabia nzuri. Umeona baya la mwenzio, mstiri. Mwenyezi Mungu naye atakustiri siku ya Kiyama. Kwa nini ulitangaze? Ukishalitangaza unapata faida gani? Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad anasema mwenye kujua baya la mwenzie na maovu ya mwenzie akayastiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.